Mtazamaji kwa kujiunga nasi siku hii ya leo ya tarehe 23 mwezi Januari mwaka wa 2023. Mahali popote ambapo ulipo, hujambo na karibu katika Mwanzo wa Habari. Mimi naitwa Victor Wanaswa, tukiwa tumekuandalia mengi kutoka Afrika Mashariki kwa maana ya Kenya, Uganda na Tanzania. Hapa nchini Kenya, viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga wameweza kuandaa mkutano wa hadhara katika uwanja wa Kamukunji na kuweza kusema kwamba hawaitambui serikali ya Rais William Ruto. Vile vile nchini Tanzania kumekuwepo na mikutano ya hadhara ambayo iliweza kurejelewa tangu wikendi kuanzia siku ya Jumamosi, Jumapili na leo hii pia kumekuwa na mkutano wa hadhara ambao uliweza kuongozwa na kiongozi wa upinzani wa Tanzania Freeman Mbowe katika eneo la Tarime. Yote hayo tumeweza kuandalia ndani ya dakika 30 ya Mwanzo Habari. Na sasa mtazamaji, hebu tu nikufahamisha kwamba ni matangazo ambayo pia tunayarusha katika mitandao yetu ya Facebook na Twitter ambapo tunapatikana kama @MwanzoTV na pia @VictorWanaswa. Moja kwa moja tuanze na taarifa yetu kuu. Na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga sasa anasema hatambui Rais William Ruto kama rais wa Kenya. Hii ni baada ya shirika la Vanguard Africa kutoa ripoti iliyoashiria kuwa Odinga alishinda uchaguzi wa Agosti 9 mwaka uliopita. Kiongozi huyo sasa ametoa matakwa manane, miongoni ikiwa sava kuwekwa wazi na uchunguzi wa kina kufanywa kuhusu uchaguzi wa Agosti mwaka uliopita. Ziara ya mwamba wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuelekea katika uwanja wa Kamukunji ulianzia katika uwanja wa JKIA mara tu alipotua kutoka Afrika Kusini.
Baba karibu.
Katika hotuba yake kwa mamia ya wafuasi wake, Odinga anasema Ruto anafaa kuondoka mamlakani kwani yeye na wafuasi wake hawamtambui kama rais wa Kenya wala maafisa wake walio ofisini.
We as Azimio reject the 2022 election results totally. We cannot and will not recognize the Kenya Kwanza regime, and we consider the Kenya Kwanza government illegitimate.
Yule angetakiwa kuendesha Kenya kihalali sio mwingine ni Raila Amolo Odinga.
Anaitwa Gachagua. Ati he can sort Raila out in 2 weeks. Kuna mambo mengine ya ajabu dunia hii.
Kiongozi huyo aliorodhesha matakwa yake kwa IEBC, miongoni ikiwa ni sava kuwekwa wazi na uchunguzi wa kina kufanywa kuhusu uchaguzi huo.
The elections. That is why they and the IEBC refuse to provide us with the servers and the authentic data, as well as the election forms. We also noticed with dismay the involvement of some foreign nations in the rigging of Kenya's 2022 elections.
Inasema, if the foundations are shaken, what can the righteous do? It is clear they have shaken the foundations of justice, and therefore Kenyans have a duty to stand up in accordance with our Constitution 2010. And I want to refer to the bill.
Wizi ambao ulifanyika mwaka jana ukiongozwa na Chebukati, wale ambao waliibiwa kura zao zaidi ilikuwa watu kutoka Mount Kenya. Kufikia hapa leo tunajua ya kwamba Chebukati alisema ya kwamba Mount Kenya tulimpatia Raila kura 800,000. Ukweli wa mambo kufikia hapa na hatujamaliza kuhesabu, kura ambazo zilipigiwa Raila Amolo Odinga kutoka Mount Kenya na hatujamaliza kuhesabu ni 2,607,957.
Viongozi wengine waliohudhuria wakimkashifu naibu rais Rigathi Gachagua kutokana na matamshi yake hapo jana kuwa yeye anatosha kumkabili Odinga. Mkutano huo wa Kamukunji ukiwa mwanzo wa misururu ya mikutano ya hadhara, huku Odinga akiahidi mkutano mwingine katika uwanja wa Jacaranda siku ya Jumapili. Victor Wanaswa, Mwanzo TV. Wakati huo huo, Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wamemkashifu Raila Odinga, kiongozi wa upinzani huyo, kwa kujaribu kulazimisha kuandaliwa kwa handshake baina yao, ama ukitaka ama ukipenda nusu mkate. Wakizungumza katika eneo la Gatundu katika hafla ya mazishi ya dadake waziri wa biashara Moses Kuria, wawili hao wametaja matakwa ya Odinga kama vitisho visivyoweza kuwazuia kuwahudumia Wakenya.
Kwa sababu wamechanganyikiwa, wamekwama, wamerudi katika ile maneno tena ya maandamano. Ile system yao na deep state yao haikuwasaidia. Nimesikia wakisema ati wanataka saba ifunguliwe. Sijui wanaishi nchi gani. Chebukati na IEBC walifungua saba zamani. Form 34A kutoka every polling station iko kwa portal. Form 34B iko kwa portal. Form 34C iko kwa portal. Hii saba wanasema kuuliza ifunguliwe ni saba gani? Unajua hawa watu wamezoea giza na ukora. Oh, sijui kulikuwa na giza, kulikuwa na... Saa hizi tumemulika kila mahali, wamekosa mahali ya kujificha. Ndio hawa wanasema ya kwamba sijui hawatambui nani, hawatambui nani. Sasa mimi nataka niwaulize hawa marafiki zetu, my friends, si hata mubadilishe tactic kidogo. Sasa ile ya zamani mnaendelea tu naye. Ile ya zamani mlisema ati Moi hakushinda, Moi akakuwa rais. Mkasema Kibaki hakushinda, Kibaki akakuwa rais. Mkasema Uhuru hakushinda, Uhuru akakuwa rais. Sasa mtawezana na hii ya hasla kweli? Eh? Kwa sababu unajua hawa watu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake. Na msituambie ya kwamba ati hamutaki handshake. We can see you, si tunawajua. Hii ukora yenu ya kila siku tunajua. Mlifanya ukora pale, Moi akawaweka kwa ile ilikuwa inaitwa sijui ilikuwa inaitwa cooperation. Mkalete fujo hapo na maandamano kidogo, mkapata nusu mkate kwa Mheshimiwa Kibaki. Mkakuja mkalete ukora hapa na maandamano kidogo, mkaweka vitisho kwa Uhuru Kenyatta, akapanga handshake. Sasa mnafikiri mnaweza kunipangia mimi ati maandamano, ati mupate chochote kutoka kwangu? You are dreaming.
Tunakusaidia. Hii mambo ya hii mzee tuachie. Dawa ya hii mtu ni mtoto ya Maumau. Wewe kaa kando. Kaa kando. Wewe rais, please, endelea na mambo ya uchumi, utusaidie. Mambo ya Hustlers Fund utusaidie. Tafute pesa ya kulipa barabara, uniunge mkono na hao, tusaidie mambo ya chai, kahawa, mchele, tusaidie. Mambo ya hii mzee, wewe kaa kando. Wewe kaa kando. Ewo. Eh? Hii mambo ya mzee tukiwa na hii akina ndege wa Iguru, wachia sisi. Lakini hatuwezi muacha wewe rais peke yake ndio utakaa kando. Huyu mzee tunamjua na mwenye kutuma na kuwapatia pesa anajulikana. Hata hii mbunge alikuwa ya Ndaragwa, mwenye kutuma yeye tunamjua. Na wewe unatuma hii mjumbe ya Ndaragwa, si uongee wewe tukujibu. Mbona unatuma huyu mtu? Si uongee. Unamtuma ya nini? Na hiyo lugha ni yako, hiyo lugha ya kuunganisha watu. It is you, we know you, we see you, we understand you. Don't send that fellow from Ndaragwa. Talk yourself. And we are here.
Tumanyana na wewe. Huyu William Ruto, huyu president wetu, one of my duties as deputy president is to protect his leadership, na hakuna mtu ambaye atagusa hiyo. Na rais, tafadhali wachana na mambo ya hiyo mzee, tuko hapa. Kuanzia kesho tutapanga panga na hao vile tutakaa na hii watu. Na hiyo maneno ya kupambana na hao tunajua hiyo. So utatupatia nafasi wiki moja mbili tuweke hao kwa laini.
Na kutoka Gatundu Kaskazini tuelekee nchini Tanzania, mtazamaji, katika mji wa Tarime. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amewaomba radhi wa Tanzania kutokana na kauli aliyoisema kuwa kupambana na chama cha CCM haihitaji sayansi ya kidiplomasia pekee, bali pia inahitaji ushawishi kama wa kutongoza demu. Mbowe alitoa kauli hiyo siku ya Jumamosi wakati akihutubia mkutano wa kwanza wa hadhara wa chama chake uliofanyika mjini Mwanza. Na ni taarifa, mtazamaji, ambayo inakujia baada ya muda usiokuwa mrefu, ila tusonge mbele. Na jopo la kusikiza kesi ya kamishna wa IEBC Irene Masit limeanza vikao vyake leo hii. Aliyekuwa kamishna wa IEBC Profesa Abdi Guliye ametoa ushahidi wake jinsi uchaguzi huo ulivyoendeshwa. Jopo hilo liliundwa na Rais William Ruto ili kuwachunguza makamishna wane wa IEBC waliotofautiana na matokeo ya urais yaliyotangazwa na aliyekuwa mwenyekiti Wafula Chebukati Agosti 15 mwaka wa 2022.
Questions. So you can just. You told us after the results were announced on 15, you went into hiding.
Correct.
Can you tell us where you were hiding, if you don't have a problem?
Mr. Chair, I think I'll have a problem with that kind of a question, especially knowing the risk they have gone through and the disclosure of where he's hiding, and we don't know what will come after this. I don't have a problem for such a question.
Chairman doesn't even know the entire case is that my clients were in Yaya.
If your question was, do you want to disclose where you are hiding if you don't have a problem with it?
Yeah. That is it.
If you don't have a problem, that was your question.
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Correct, Chairman. I'm not forcing him.
Yeah? Yes?
I'm not forcing him to disclose.
Yeah, fine.
Yeah, I don't know why Peter jumped into whatever. I told him if he doesn't have a problem, he tells us where he was hiding. Can you tell us where you were hiding, Professor?
I can't tell you that.
And I support you, by the way. That's correct position. So the same time you went to hide, my clients also went to hide at Yaya Center, purportedly. But the whole world has been told where they were hiding. Can you see the contradiction in these proceedings? You'll never tell us where you hid, but they've told the whole world where my client was hiding.
Your client went to a public utility facility.
You never told us where you hid.
I didn't go to a public place.
That's your word. We don't have CCTVs. They brought CCTVs of my client. We don't have your CCTVs. At the right time we get them. That's fine. That's fine, Professor.
Professor, you are taken through Form 34C. I need you to confirm whether it was published, and if it was, was it ever signed or uploaded in the system? Clarify that issue.
The Form 34C is an auto-generated form. The system generates the form as the verification happens on the floor. Each of the ROs, as I said earlier, comes with the Form A's of all the polling stations in their respective constituencies. And alongside that, they come with a summary, which is Form B of the constituency. When they come with these two documents, they are photocopied immediately they arrive, and a bundle is given to each agent. And in the process, they now go into verifying each polling station, polling station by polling station. And once they are doing that, they do it on the system. And once a tick or a click has been done of okay, of a polling station result, It is deposited straight into the Form C, and this is auto done. And therefore, by the time you tick the last polling station out of the 46,299 polling stations in the country, the form is already complete. So all that is done is to go and print the form from the system. And once the printout is done, the agents have a section to sign. And immediately they signed, for those who agreed to sign. The form was again scanned, and now the scanned version with the signed copies are uploaded.
In this case, was it signed?
Yes, it was signed by the three agents out of the four.
And after that,
Uploaded. Scanned and uploaded.
it was uploaded.
Yeah.
Did Commissioner Irene Masit have an issue or a challenge to that within the commission?
At the time we were having the form being signed, they were in Serena.
They were in Serena.
Yes, she was not there at Bomas.
She was not there. Now, this tallying and verification, you say that the commissioners were involved for 6 days and the like and the like. Clarify that process and whether Commissioner Irene Masit was herself involved in those 6 days.
As I mentioned, once the returning officer brings the results, the paper results, and once the verification has been done on the floor of the tally center, the complete constituency result is passed on to the commissioners. After, of course, the chairman has received the Form B, there is a place for him to sign. Then each of the commissioners were given bundles of constituency results to announce. And as far as I am aware, Commissioner Masit was one of the commissioners who did physically on the podium announce constituency results. In fact, I am the only commissioner out of the seven who did not announce any result. And the reason was I was busy coordinating the floor, and they all agreed that the final batch that was to be announced after the verification process has been completed, that they asked me to do it.
For the, yes, go on.
And I was to do that announcement before the chair announces the final result.
Break, we take after.
Na sasa hebu nikupeleke Afrika Kusini, mtazamaji. Na Afrika Kusini ina matumaini kuwa mzozo wa Russia na Ukraine utamalizika hivi karibuni kupitia mazungumzo ya amani. Waziri wa mambo ya nje Naledi Pandor akizungumza pamoja na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov alipomkaribisha mjini Pretoria kwa ziara ambayo imeonekana kuzua ukosoaji dhidi ya historia ya vita nchini Ukraine. Ameonekana kukataa kuegemea upande wowote katika vita dhidi ya mataifa hayo ya Russia na Ukraine.
Senior officials from the Russian Federation and from South Africa, members of the media. Last year, in 2022, we commemorated 30 years of diplomatic relations between South Africa and the Russian Federation. The rich history of our relations, of course, date back to the period of the struggle against apartheid, where the people of South Africa fought in their quest for political and economic freedom. Our countries share growing economic bilateral relationships, both in terms of trade and investments. However, it is my view that both our countries can and must do more to develop and capitalize on opportunities to increase our cooperation in the economic sphere. For us, multilateralism lies at the heart of the biggest issues facing the world today. More effort should be directed at promoting peace and security, fair trade and human rights, to ending hunger, preventing health epidemics, tackling the challenges of climate change, and taking measures to
Na mtazamaji, Rais William Ruto ametia saini marekebisho ya mswada wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya IEBC na kuwa sheria. Mswada huo ulioidhinishwa na bunge la Seneti wiki iliyopita unalenga kubadili muundo wa jopo litakalosimamia uteuzi wa mwenyekiti na makamishna wapya wa tume ya IEBC. Mswada huo pia unalenga kupunguza idadi ya wawakilishi wa tume ya huduma ya bunge PSC katika jopo hilo la kuwaajiri makamishna wapya kutoka 4 hadi 2.
You gazette it. And I suggest, Your Excellency, that we did not put the commencement date. A 14-day window which we don't want to lose. It must be gazetted today. Yes. So that we don't lose any time.
Na sasa tumalizie nchini Pakistan na kuangazia jinsi tatizo la kukatika kwa umeme linavyowahangaisha wakazi wa nchi hiyo, hususan kuhusiana na shughuli za kibinadamu.
Hitilafu kubwa ya umeme nchini Pakistan iliyotokea leo imeathiri zaidi ya watu milioni 220 wa nchi hiyo, ikiwa ni pamoja na katika mji mkubwa wa Karachi na Lahore. Kukatika kwa umeme nchini Pakistani ni jambo la kawaida kutokana na mifumo ya nishati kitaifa kuwa ni dhaifu. Kulingana na ripoti za awali, mzunguko wa mfumo ulishuka kwa gridi ya taifa asubuhi ambayo ilisababisha kuharibika kwa kiasi kikubwa. Hali hii inadhoofisha wanafunzi pia katika masomo yao.
जब हमारे स्कूल में light.
Kunapokuwa hakuna umeme shuleni kwetu, basi tunalazimika kusoma gizani. Hata tutoke darasani na kukaa kwenye baridi, kwa sababu wakati mwingine hakuna mwanga wa asili kutokana na hali ya hewa. Haya ni baadhi ya matatizo tunakabiliwa nayo.
Wafanyabiashara ni waathirika wakubwa pindi nishati hiyo ya umeme inapokatika.
सुबह की बिजली नहीं है, मुश्किलात इतनी ज़्यादा हैं कि उसको सॉल्व नहीं हो रही।
Umeme hakuna tangu asubuhi, mambo mengi sana tunakumbana nayo. Kazi yetu inategemea umeme. Ikiwa kuna mwanga tu, basi tunaweza kufanya biashara zetu. Vinginevyo tutashindwa kufanya kazi.
Mtafaruku kama huo mnamo wa Januari mwaka wa 2021 uliingiza nchi nzima gizani baada ya hitilafu kutokea kusini mwa Pakistan na kukwaza mfumo wa kitaifa kwa usambazaji. Pakistani imekumbwa na uhaba wa nishati kwa muda mrefu kwa sababu ya mchanganyiko wa mambo ikiwa pamoja na uchumi duni, usimamizi mbaya na ukosefu wa vifaa vya kuhifadhi nishati. Hospitali nyingi zinatumia jenereta na shule hutumia gesi kupasha joto madarasa yao. Umwagaji wa mizigo msimu huu wa baridi umeathiri kaya na viwanda vya ndani ikiwa pamoja na utengenezaji wa nguo, mojawapo ya viwanda vikubwa zaidi nchini Pakistani, na baadhi ya mitambo imefungwa kwa muda.
Na ndipo tunatia kikomo katika Mwanzo Habari kwa siku hii ya leo. Shukran sana kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu. Mimi naitwa Victor Wanaswa na kutakia usiku mwema. Kwaheri kwa sasa.